Tundu sana.
Ehe.
Kwa nilikuwa kila wakati nataka kuhepa nisiende, lakini mama alikuwa anatufukuza, anatuchapa, lazima turudi ndani ya turudi shule.
Mhm. Mlikuwa watoto saba.
Tulikuwa watoto saba.
Nielezee maisha ya kawaida yalikuwa namna gani? Maanake
Maisha yetu yalikuwa maisha magumu, na kama nilivyokueleza awali, mimi babangu hakuwa pale wakati wote, na ilikuwa mama ndiye anatuangalia maisha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ilikuwa mama ndiye afanye biashara ndogo ndogo hizi, ikifika weekend tunatengeneza makuti, inaitwa kusuka makuti. Na hii makuti hii kabla haijawekwa kwa nyumba, unaiweka, unaitengeneza.
Mhm. Mhm.
Sasa unatengeneza hiyo makuti ili hawa wazungu wako na mahoteli wanakuja wananunua, mnapata pesa ya kujikimu kimaisha.
Kimaisha.
Ama mama anapika kama ni kaimati ni nini, unatembea nazo shule.
Mhm.
During break time sasa unatoka unauza.
Ina maana kwamba wewe ulikuwa mfanyi biashara shuleni?
Tulikuwa tunafanya biashara, unauza viazi, unauza kaimati, ili ukienda nyumbani unapeleka pesa ambayo itatumika katika nyumbani.
Jioni. Ehe.
Sasa maisha haikuwa rahisi sana.
Mhm.
Unavaa suruali, unaweka kiraka moja, hiyo kiraka pia unawekea kiraka yake.
Unapata shule kinyasa iko na patches. Ehe.
So hiyo ndio ilikuwa maisha ya primary school.
Wakati huu haya yakifanyika, ni nini kilikuwa kwa akili yako?
Yes.
Maanake hapa ndio watoto create ndoto ya kile ambacho wangependa kukua.
Unajua mimi nilikuwa nikiambia mamangu wakati huo, mama, unajua hii maisha ni ngumu kweli, lakini mimi siku moja hata wewe utakula kwa kivuli.
Mhm.
Hata wewe utakuwa kwa kivuli. Lakini sasa alikuwa anashangaa kwa sababu gani nasema hivyo. Lakini mimi nilikuwa na ile determination kwamba kama watu wanasema hii elimu inaweza kubadilisha maisha ya watu, hata mimi nitatumia hii elimu kubadilisha maisha. Sasa mimi nikawa kijana wa bidii sana. Nilipofika hiyo senior primary class 6, 7, 8, nilibadilisha maneno ya shule kabisa, mpaka watu wakashangaa, huyu Owen siku hizi amekuwa mwerevu sana. Kumbe nilikuwa ni mjinga sana wakati ule.
Ni nini ambacho ulifanya?
Maana nilikuwa mimi nashika position 1 throughout, hakuna mtu ananishika. Na mimi nilikuwa nikiingia kwa nyumba, kitabu na mimi tulikuwa ni marafiki, mpaka nalala na vitabu.
Mhm.
Mama anasema siwachane na vitabu watu pumzike. Nasema hapana, kuna mtu aliniambia ati hii elimu inaweza badilisha maisha.
Mm. Maisha yangu.
Sasa mimi nikashikilia hapo, hata mimi elimu, mimi niliibuka the whole wakati huo division, mimi niliibuka wa kwanza.
Ehe. Ehe. Itabadilisha. Ehe.
Nikafikiria ati nitaenda Alliance wakati huo, lakini sasa walipoita watoto wa Alliance sikupata.
Mhm. Haukuwepo.
Nikasema nirudie shule kwa sababu nipate nafasi niende Alliance.
Unataka kwenda Alliance. Ehe.
Maanake nilikuwa nafikiria ukisoma lazima uende Alliance.
Alliance.
Lakini mamangu akaniambia sasa, kama sasa hii tuko na shida na wewe unataka sijui kuenda wapi, si uende hii shule hapa tu kidogo.
Hiyo ndio shule yenye ulikuwa unaangalia. Ufu. Kutoka ndoto ya Alliance ukaletwa tu hapa nyumbani.
Nikaenda shule inaitwa St. George's High School hapa Giriama.
Mhm. Wakati huu ulikuwa unaota ni kweli utabadilisha maisha, lakini kuna career ambayo ulikuwa umeotea.
Lakini nilikuwa nataka kuwa wakili.
Mhm.
Unaona, wakati huo ndio kulikuwa na ile Njonjo Inquiry.
Ehe.
Yes, Njonjo Inquiry ile Commission of Inquiry. Sasa nilikuwa naona mawakili kina Paul Muite, akina James Orengo, Khaminwa, hawa mawakili wakati huo.
Ehe. Unasema hata mimi nataka kuwa wakili.
Nikasema hata mimi nataka nikuwe wakili kama